Alaikum summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hapa mwanafunzi wenu Alhabibi Yahya, na leo tuko na somo muhimu sana kwa upande wako pate kulitambua. Kivuli chako si adui yako, bali ni msaidizi asiyetambulika. Kivuli chako si adui yako, bali ni msaidizi asiyetambulika. Katika ada ya maisha ya kuishi mwanadamu yoyote yule, mke au mume, anakuwa na pande mbili. Yaani Mungu aliyomuumba mtu ana pande mbili. Ndio maana unapata kivuli, alafu pana mtu mwenyewe original. Alafu unapata mtu kuna tabia mbaya na tabia nzuri alizokuwa nazo. Hakuna mtu ambaye atasema yeye ana tabia nzuri tu kwamba tabia mbaya hana. Na ikiwa hana au hajawahi kuzipitia, haimaanishi kwamba hana. Yaani yoyote utakayemuona mnyenyekevu haimaanishi kwamba kiburi hakipo ndani yake. Kiburi kipo ndani yake, lakini kwa hekima yake na kujitambua kwake amekihifadhi. Lakini watu wengi huogopa upande wao wa giza. Yaani huogopa kuweka wazi hasira zao, wivu wao, hofu yao, makosa yao ya zamani yaliyowahi kutokea, mimi nishakuwa mtu wa hivi. Lakini katika maisha na ulimwengu wa kiroho tunasema kivuli chako si cha kukikimbia, ni katika sehemu ya nafsi yako inayotaka kuponywa na kueleweka haswa. Hususan leo mimi, mfano mtu una marohani makubwa, ukisema kwamba mfano mimi nina wivu, au ukasema mimi nina hofu, watu ufikirie ni udhaifu kwamba huyu si ana marohani na majini, wivu wa nini? Kama ni kumprotect mke wake, si amprotect tu, atume majini wamprotect. Hii si udhaifu kusema hivi, au kusema nimeumwa, nimezidiwa, nimedondoka. Si udhaifu, isipokuwa kile ni kivuli changu. Mtanitambua mbeleni, watu tuendelee kuzungumza. Nasema moja, kivuli ni mwalimu wa kujitambua. Mambo tunayoyaficha, aibu, una aibu fulani, udhaifu, tamaa, hivi vitu vyote ambavyo vinafichwa, hivi vitu huishi kwenye kivuli cha nafsi. Yaani vitu hivi huishi kwenye kivuli cha nafsi. Hata hivyo yale makosa, tabia mbaya ambazo unamlaumu mtu mwingine, basi tambua kabisa mara nyingi kile ni kivuli chako ambacho unajitazama kupitia yule mtu. Yaani kwa unamlaumu mtu, wewe una tabia ya uhuni, yaani wewe ndani yako pia kuna uhuni. Na wala si matusi kusema hivi. Najua bado haujakuwa na elimu kubwa ya kiroho. Si matusi kusema wewe una chembechembe za uhuni katika moyo wako. Ndio maana lao ungekuwa hujui nini maana ya uhuni, usingemkemea yule. Unaposema wewe mlevi, lao ungekuwa uelewi nini ulevi, usingemkemea. Kwa hiyo siku zote hata unachomlaumu mwingine ni kivuli chako ambacho unajitazama kupitia yeye mtu. Kwa hiyo chunguza sehemu zako unazojaribu kuzificha. Tambua kabisa ndio zina nguvu ya kukuponya, na kama ukizikumbatia kwa mwanga wa kweli zitakuponya. Yaani yale ambayo unataka kuyaficha, eleza, kuwa wazi, mimi ni mdhaifu kwenye masuala fulani. Mimi ni mdhaifu kwenye kunywa pombe na kunywa sana pombe. Yaani wala hiyo haisumbui. Pana watu huwa wanakuja hapa, anataka kutibiwa kufungua rohani, afu anakuambia mimi ni msafi sana, lakini ukimwangalia kitiba unamuona ni mzinifu sana, anazini kila siku. Hasa wewe hata ukinificha mimi yanisaidia nini? Mimi si hukumu. Bali weka wazi, mimi kweli nataka marohani wafunguke, lakini isipite sketi, isipite abaya, lisipite baibui, nataka kulifunua nione lina nini, ili upate kusaidika. Jiweke wazi ili upate kusaidika zaidi na zaidi. Lakini pia siku zote mwanadamu ana pande mbili. Yaani nusu yako ni ile reality ambayo unataka kuonesha watu una tabia nzuri, mcha Mungu, msomi, lakini na nusu yako ni kile kivuli chako, tabia zako mbaya. Sasa huwezi kuwa kamili katika safari ya kiroho kwa kujitenga na nusu yako. Yaani wewe tatu kuona wewe msafi, yaani wewe ni msafi. Huwezi kuwa mzima kwa kujitenga na nusu yako. Sikiliza nikwambie. Siku zote kukua kiroho si kupigana vita na kivuli chako. Unakuwa unajipiga vita wewe mwenyewe. Bali Ni kukivuta kwenye mwanga wa upendo. Kivipi? Kivipi? Iambie nafsi yako, mimi na tabia ya wizi, na umedhihirika wizi, lakini wizi si mzuri, ukataze. Lakini huwezi kuuponya wizi kwa kusema mimi si mwizi. Mimi si mwizi. Mimi sio mwizi. Utauponyaje wizi? Wewe una kawaida ya wala natumia lugha ambayo si nzuri. Mfano wewe, sijui nisemeje, subhanallah. Malaya, mfano uko hivyo wewe. Malaya, mfano wewe una hiyo tabia. Haya. Alafu unajifanya wewe msafi kweli. Mimi sina hizo tabia. Utajiponyaje? Lakini sema mie ni Malaya. Utajijua kwamba oh, sasa nafanyaje kuacha hii tabia. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kujaribu kujitenga na kivuli chako kwanza ni katika unafiki mmoja mbaya sana. Kujifanya wewe ni very perfect ni unafiki, na safari ya kuamka kiroho haihitaji watu wanafiki. Lakini waweza ona labda kuna sauti inasema ndani yako kwamba mimi sipendi watu, sipendi fulani afanikiwe, napenda fulani apate maradhi. Haimaanishi wewe ni mbaya. Si kwamba wewe ni mbaya, bali ni kwa sababu moyo wako una jeraha la kushindwa kutambuliwa. Yaani, kwa hiyo moyo wako una jeraha la kushindwa kutambuliwa, wahisi kwamba lazima wengine wapate vilema, wewe upate. Ile ni jeraha, wewe si mbaya. Sasa inabidi pia ujiponye kiroho. Lakini pia tuweza kusema pia jambo jingine, usiogope mawazo yako ya giza, kwani ni mafunzo ya kujenga nuru yako. Lakini pia kivuli si cha kukikimbia, yani reality yako ya upande wa pili, second ile second wewe, si ya kuikimbia, ni sehemu ya safari ya mwanga. Yani kivuli chako si sehemu ya kukikimbia, ni sehemu ya safari ya ile reality yako hasa ambayo inahitajika katika ulimwengu ya usafi wa moyo. Lakini kabla hujawasha taa nje yako, zungumza na giza lililo ndani yako, yani zungumza na kivuli chako kabla haujaonesha uaminifu kwa mpenzi wako. Zungumza, fanya dialogue, yani baina yako wewe na unini wako, Malaya, ule zungumza nao uhuni ule. Unataka kuwa mwaminifu, zungumza wewe na uhuni wako, mfanye makubaliano. Wallahi ukijifahamu kama nimefanya, na ndio maana siku zote mtu akijitambua kiroho akisema mimi ninaacha kunywa pombe, wallahi anakuwa kaikataa, wala si unafiki, hawezi kushawishika kupita hata ambavyo yule ameshawishiwa na aya ya Qur'ani au kashawishiwa na rafiki au umempa madawa. Nadhani njia nzuri mtu kufunguka kiroho. Mtu akifungua kiroho akikwambia ninaacha umala, oh subhana, naacha hayo mambo, ni atayaacha kweli. Hata aje mwanamke urola aini kutoka peponi amvulie nguo, hatomgusa, kwa sababu amefanya suluhu baina yake yeye na tabia mbovu. Hivyo tabia yake mbovu na yeye wamesaidiana ku create tabia nzuri. Kabla hujawasha taa yako ya nje, zungumza na giza lililopo ndani yako. Kabla hujaanza tabia ya uaminifu, zungumza na utapeli ulio ndani yako au wizi. Zungumza nao, ya akhi, mbona wanichafua ya akhi, mimi siko hivi, wanichafua, mimi ustazi wanichafua, mimi fulani wanichafua. Mtapata suruhu. Mkipata suruhu, mtatengeneza uaminifu mzuri. Lakini pia huenda giza hilo ambalo wewe unalikimbia au huo upande wako wa pili una ujumbe wa kukujenga zaidi ya maombi unayotamka au vile unavyotaka. Yaani inawezekana giza lako linaweza kukwambia, oh, kwa saizi bado bwana, inshallah tuangalie mwakani, tuangalie mwezi unaokuja, tuangalie hivi. Why mother, kwa nini? Oho, ni kwa sababu ile upande wa pili ndo tabia zake haswa. Sasa wewe kuomba dua, Mungu niepushie mimi na tabia ya uhuni, niepushie na tabia ya kuvuta bangi, ya kutumia madawa na mashisha, niepushie ya Rabbi, niepushie ya Rabbi, niepushie ya Rabbi. Kwani hayo mashisha yanasemaje yenyewe? Huo uhuni unasemaje? Huo wizi wenyewe unasemaje? Hem, jaribu kusema nao. Ehe, hayo madawa ya kulevya na hizo bangi zasemaje? Fanya nazo suruhi, zungumza nao, takallam turaf, zungumza, taelewana inshallah. Ya akhi, hili ni darasa muhimu sana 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 kwa upande wako, lizingatie, na lau utalifahamu basi utafanikiwa fi dunya wal akhirah.
Na kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla, tuombe Mwenyezi Mungu tu ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno, fiyaktabuna hasana, na wenye kufuatisha yale mazuri, haijalishi kazungumza nani. Walhamdulillahi rabbil alamin.